Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION, Rayvanny, Jux, Mbosso, Darassa CMG, Jide JD, Professor J, Barnaba na Vikenzo, Vanessa Mdee. Hawa ni baadhi ya wasanii ambao wamefanikiwa kuweza kuachia album zao. Of course mpaka sasa hivi ikiwa ni mnamo mwaka 2021 tayari wana album zao. Lakini pia miongoni mwa wasanii ambao tunategemea kuzipata album zao kwa mwaka 2021, DiamondPlatnumz, Harmonize, Alikiba, Marioo na wasanii wengine wote wametangaza kuweza kuachia album zao. Mimi niko tayari kukuweka kwenye listi ya wasanii waliowahi kuachia album na listi ya wasanii ambao wanategemea kuachia pia album kwa mwaka 2021, lakini pia nani ambaye mpaka sasa hivi amewaburuza wengine. Kazi yangu kubwa zaidi ni moja, kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kwa mgeni ambaye ndio kwanza umepata nafasi ya kuweza kutembelea hapa HBTV, karibu. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke straight kwenye listi ya watu wenye album kali, lakini pia wote ambao wamesha kuachia album na wasanii ambao wanaleta album mpya kwa mwaka 2021. Like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Msanii wa kwanza ambaye aliachia album sio mwaka 2021, bali msanii ambaye aliwahi kuachia album kwa kipindi kirefu kilichopita anafahamika kama Alikiba, na miongoni mwa watu ambao walishawahi kufanya vizuri zaidi kwenye tasnia ya mziki nchini Tanzania, Alikiba ni miongoni mwa wasanii hao. Alikiba ana trend sasa hivi kwa kuwa msanii ambaye aliachia album ambayo inaenda kwa jina la Cinderella. Nadhani pia ni miongoni mwa album ambazo zimebebwa na jina la wimbo ambao unaitwa Cinderella, miongoni mwa nyimbo ambazo pia ziliweza kumtambulisha na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinapendwa sana na wana HAS_BILLION. Ninajua wewe ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakisikiliza, lakini pia ambao walishawahi kupata ya time ya kuweza kutazama. Miongoni mwa vitu ambavyo inawezekana fika kabisa ukawa hautambui ni kwamba album ya Alikiba ambayo inaenda kwa jina la Cinderella ni miongoni mwa album ambazo zilishawahi kufanya vizuri sana, na mpaka sasa hivi ni miongoni mwa album ambazo zimebaki kwenye kumbukumbu zangu ya kwamba iliwahi kutoka ikabamba ikafanya vizuri, lakini pia ni sehemu mojawapo ya album ambazo zinasikilizika vizuri mpaka sasa hivi. Lakini mwana HAS_BILLION ni msanii mwingine pia ambaye aliwahi kuachia album ni Harmonize. Albamu yake inaenda kwa jina la Afro East. Miongoni mwa album pia ambazo ziliwahi kufanya vizuri kwa upande wa Harmonize, basi hii ni album ambayo pia tunaitoa kutoka kwake, na ukisikiliza karibia nyimbo zake zote ambazo ziko kwenye hii album ni nyimbo ambazo zinasikiliza vizuri na ni miongoni mwa nyimbo ambazo pia zinapewa sana airtime kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye social media platforms zingine, basi utakuta kwamba Afro East album ni sehemu ya album ambazo zinafanya vizuri na ni sehemu ya album pia ambazo zina watazamaji wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Simba aka DiamondPlatnumz ni miongoni mwa wasanii ambao walishaachia album na albamu yake inaenda kwa jina la A Boy From Tandale. Miongoni pia mwa albamu ambazo zinasikilizwa sana kwenye mitandao ya kijamii, basi A Boy From Tandale ni miongoni mwa hizo album ambazo zimepewa airtime na kuipata nafasi nzuri kabisa kuweza kusikiliza. Utaona kuna nyimbo nyingi ambazo zinaimbika mpaka sasa hivi mitandaoni, zinasikilizwa sasa hivi kwenye social media platforms, lakini kuna uwezekano pia hata wewe ukawa una baadhi ya nyimbo ambazo zimetoka kwenye album ya A Boy From Tandale. Lakini pia mwana HAS_BILLION, tuna sauti kutokea Afrika.
Wanaiita Sound from Africa ya Rayvanny ni miongoni mwa album ambazo zimeweza kutoka pia na 2021 zimeweza kupewa kipaumbele zaidi na kuweza kusikika, na ni sehemu mojawapo ya album ambazo ziko vizuri sana na zinapewa pia airtime ya kuendelea kusikilizwa kwa social media platform. So Rayvanny anaingia kwenye list ya wasanii ambao wameshaachia album kutokea Tanzania and this is 2021. Lakini tunapoita jina la msanii ambaye anakonga nyoyo za wasichana, nyoyo pia za baadhi ya vidume, namzungumzia A King of Hearts. Huyu sio mwingine, tunamzungumzia Juma_Jux. Jux ni miongoni mwa wasanii ambao pia wameachia albamu yao na ni miongoni mwa albamu ambazo zimebebwa zaidi na nyimbo za mahaba, nyimbo za mapenzi, na kwa jina la album yake inaitwa hivyo hivyo, The Love Album. Miongoni mwa nyimbo ambazo zinasikika kwenye hiyo album ni nyimbo ambayo ameshirikiana na aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia ex wake, sasa hivi ni Ini Mkalia Nyongo wa Rotimi kutokea USA. Rotimi sasa hivi ndo faraja pekee ambayo anayo, na namzungumzia Vanessa Mdee, mrembo ambaye anafanya vizuri japo ameseize, lakini siri bado ni sehemu ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye ulimwengu huu ambao tumejaliwa kuweza kuwa nao. Mwana HAS_BILLION, how is Mbosso kwa upande wako? Unaposikia jina la Mbosso unapata picha gani kwenye ulimwengu wa mziki? Basi unaambiwa miongoni mwa wasanii ambao wanaimba, wanaandika na nyimbo zao zinapendwa zaidi na dada zetu, lakini pia dada yangu ni Mbosso. Na of course kwa upande wa Mbosso pia, mara baada ya Jux kuweza kusema albamu yake inaitwa The Love Album, basi Mbosso ikamwambia ama akamwambia Jux, I cannot tolerate you, I have to come with a definition of love, na akaachia album ambayo inaenda kwa jina la Definition of Love, na ni miongoni mwa album pia ambazo sasa hivi ukipata ya time ya kuweza kusikiliza nyimbo zake nadhani hauchoki, na sijajua kwa nini, ama kwa sababu tunatendeka sana, ama kwa sababu tunatendana sana. Definition of Love ya Mbosso ni miongoni mwa album ambazo zinafanya vizuri by this time around, na ni sehemu mojawapo pia album ambazo zinaongoza kusikilizwa kwenye mitandao ya kijamii. Baadaye amekuja mzee tunamwitaga CMG wa kufyatua mabomu Darassa, amekuja na album ambayo inaenda kwa jina la Slaves Becomes a King, yaani mtumwa aliyegeuka na kuwa mfalme. Pata picha eh? Wale ambao tuna hustle, tuna struggle, tunapambana kuzitafuta ndoto zetu, halafu finally unakuja unazishikilia, unafanikisha hizo ndoto. How that sound? Then Darassa nakwambia When Slaves Becomes a King ni miongoni mwa album ambayo imefanya vizuri and he love it. Ni sehemu ya vitu ambavyo kwa upande wake anavipenda zaidi. Lakini pia Mwana HAS_BILLION, bila kukuficha, miongoni mwa wanawake warembo, mabinti, kulingana na age ya Mwana HAS_BILLION anavyomtafasiri, basi Lady Jaydee ni sehemu ya wanawake ambao wamepambana sana na ulejendari wake mpaka sasa hivi bado tunauona and we appreciate that. Lady Jaydee ni sehemu ya warembo ambao wameachia pia album na album imetoka, and this album imesheheni pia watu maarufu, na kwa upande wa Jaydee anakuambia this is the best of Lady Jaydee album. This is the best of Lady Jaydee. Lakini pia Jaydee amekuwa ni sehemu ya wamama warembo wapambanaji ambao since namfahamu mpaka leo hii amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba hakuna ndoto zinazopotea. Of course, yeye anaungana na Professor J miongoni mwa wanamuziki pia marejendari ambao amekuwa akifanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na mpaka sasa hivi ni sehemu mojawapo ya watu ambao they have that legendarity na anaendelea kufanya vizuri. Kwa upande wa Professor J ana album ambayo inaenda kwa jina la Joseph Joseph, miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri na hawajawahi pia kutoka kwenye masikio wana HAS_BILLION. Up to this time around Ni sehemu ya wanamuziki ambao majina yao yatabaki daima. Lakini vipi tunapokuja kumzungumzia Barnaba? Picha gani ya kwanza mwana Has_Billion unaipokea kutoka kwa Barnaba? Jina Barnaba. Barnaba alikuja akamwambia mwana Has_Billion, ili ufanikiwe you have to refresh your mind, na album ikaitwa Refresh Mind. Ni sehemu mojawapo ya album pia ambazo zinafanya vizuri. And I know utakuwa ni sehemu ya watu ambao ulipata nafasi ya kuweza kusikiliza, na ni sehemu ya watu pia ambao tayari umeshapata ya time ya kuweza kujumuika kwenye hilo. Lakini pia siwezi kuchoka kukuinform taarifa kutoka Navy Kenzo. Navy Kenzo kwa upande wao wamekuja pia na album ambayo inaitwa Story of the African Mob. Story of the African Mob, STORY OFTHE AFRIKAN na MOB. Story of the African Mob ni sehemu mojawapo ya album ambazo zimepewa airtime na zinasikilizwa vizuri, lakini pia zimepata airtime ya kuweza kuingia sana kwenye list ya nyimbo ambazo zimesikilizika vizuri ambazo zimetoka kwenye album ya The Story of African Mob. Vipi kuhusiana na ex wa Juma_Jux wa ubavu wa Rotimi? Namzungumzia Vanessa Mdee, Money Mondays. Ni miongoni mwa album pia ambazo zilishawahi kufanya vizuri. Najua wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuzisikiliza basi walipata ile time ya kuweza kuona kile ambacho aliwahi kuifanya. Na of course kwa upande wangu mimi, kwa sababu kazi yangu ni kuwa nahakikisha kwamba nakuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, basi hizo ni miongoni mwa update ambazo leo nimeweza kuzipata. Nikasema leo sina budi kuweza kushare kwa mwana Has_Billion, na leo sina budi kuweza kufanya kila ambaye amepata airtime ya kuweza kuisikiliza hii voice, basi awe amesikiliza majina ya album zaidi ya 10 ya wasanii ambao wameweza kutoa album zao, na mpaka sasa hivi tunavyoizungumzia 2021, 2022, 2023, basi ama 30, hizo ni album ambazo tayari zimeshasikika. Mwana Has_Billion, yapi ni maoni kuhusiana na his album? Kaa pamoja nami.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa mjibu wa album ambazo tayari nishazisogeza kwako, hebu niambie kwa upande wako ni album gani ambayo unahisi imefunika zaidi mpaka sasa hivi ulipopata nafasi ya kuweza kuzisikiliza, kutoka kwa Harmonize, kutoka kwa Rayvanny, kutoka kwa Alikiba kwenda kwa DiamondPlatnumz, kusimama kwa Jux, lakini kwa Mbosso, bila kumsahau Darassa na mrembo Lady Jaydee, Professor J, Navy Kenzo, mrembo Vanessa Mdee, na bila kumsahau pia legendary Professor J. Niambie kwa njia ya comment, lakini kazi yangu utambue kwamba ni moja tu, kuhakikisha kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update zetu kupitia hapa HBTV. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,